Nawakumbusha pia ndugu zangu, maandamano ni ya kila Mtanzania. Kwa hiyo mnatakiwa kujua kutakuwa kuna watu wa aina tofauti tofauti. Wanawake watakuwepo, watoto, wakina mama na wazee. Kitu kingine, kila Mtanzania anatakiwa kutoka nje siku ya tarehe 29. Mwenye kupenda haki, lazima wote tutoke nje tarehe 29. Hakuna kuogopa kitu chochote. Mimi nafunga na kusali usiku. Iwe maandamano ya amani, iwe sio ya amani, Watanzania wote wanatoka. Kauli mbiu mnatakiwa kujua wanatoka watu wa aina tofauti tofauti. Kama Kapteni Tesha na jeshi la polisi litakuwa linanisikiliza hapa, mimi nitakuwa na grupu la wanawake wenzangu. Tutatoka siku hiyo, watoto wetu wanabakwa, wanalawitiwa, hakuna mtu anayefanya kitu chochote katika hilo jambo. Tumechoka. Hii laana tunaimaliza tarehe 29. Hakuna tena kuogopa. Mungu wa mbinguni ndo atasimama na sisi. Hatuna pa kukimbilia, hapa ndio nchini kwetu. Kama ni kufa, tutakufa sote, iwe leo, iwe kesho, iwe siku nyingine tofauti, lakini Tanzania lazima ibaki kwenye mikono salama. Nawakumbusha Watanzania, Mtanzania yoyote usipotoka tarehe 29 ukasema unalala unatiki, maisha mnayoyaona magumu sasa hivi yanaenda kuwa magumu zaidi ya sasa hivi. Askari polisi na jeshi la ulinzi la wananchi la Tanzania.
Love, love we. Love. Love. Dakika moja hapo.
Nakusikia.
Kuna umezungumzia kama ni kufa tutakufa wote. Watu wakaitikia kuchini amina. Kuna namna umezungumza hapo ukasema kama tutakufa tutakufa wote. Watu huko chini wakaitikia amina. Ina maana wana appreciate hicho unachokizungumza kwamba kama ni kufa watakufa wote. Tumeshasema jamani, hakuna mtu atakaye kufa. Kataa kifo. Biblia inasema kwenye ulimi wako vimewekwa vitu viwili, nayo ni uzima na mauti. Ukijitamkia kufa utaondoka. Sisi hatuna msaada. Tunachoamini ni kwamba tutapambana na tutashinda na Mungu atakuwa katikati yetu. Naomba uambie watu, watie watu moyo, usiwatie watu kama wanaenda kupigwa na askari. Hakuna ngedere askari yote atakayepiga raia yote yule. Watu wamesema kwenye kufa waitikie amina. Pumbavu kabisa. Msiseme amina. Ukisema amina maana yako umesema na iwe. Hakuna atakaye kufa. Tunakataa kifo kama ishivyo Mungu milele. Sema wote amina. Endelea Love.
Amina. Askari jeshi la polisi na askari polisi Tanzania. Hii ni laana. Hii ni laana. Narudia mara tatu. Hii ni laana. Inatakiwa iteketezwe. Kaeni muamini, msiamini, teteaneni, lakini hii ni laana. Unaweza ukafanya kitu leo ukasahau, lakini kizazi na kizazi hakiwezi kusahau. Mtaweka laana kwa vizazi vyenu, kwa watoto wenu ambao tunaishi nao mtaani. Tumalize salama, askari polisi na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Tunaomba tutoke tarehe 29 tukomboe nchi yetu. Mnayajua mengi ambayo sisi hatuyajui. Tunachotaka sisi ni haki na amani tu katika nchi yetu. Mengine mtajua wenyewe. Ni hayo tu ndugu zangu wa Tanzania. Tutoke kwa wingi, hata kama kukiwa hakuna live, kesho na kesho kutwa mitandao inaweza ikazimwa. Toka nje, usimsubirie mtu, usisubirie kuingia live, usijui kusubiria nondo. Toka wewe ulivyo. Toka komboa watoto wa kimaskini wanaoteseka huko Iheme, huko Mbeya. Toka tetea watoto wa kimaskini wanaolawitiwa huko Arusha bila chombo cha dola kufanya kazi. Toka tetea haki ya mtoto wa Kitanzania asiyejua kitu chochote kinachoendelea leo, na Mungu wa mbinguni atatubariki. Kitu kingine cha mwisho ninachopenda kuwakumbusha na kuwapa taarifa ndugu zangu, huu ushindi ni wetu. Kwa sababu gani? Mzunguko wa dunia, NASA kama mnawajua, wameenda kuchunguza dunia, wameiona mbalamwezi nyingine imetokea kwenye uso wa dunia. Haya ni mambo ya kustaajabisha na ya kushangaza katika dunia yetu ya sasa hivi tunayoishi.
Samia must go.
Love, samani, ongea hapo kitu unajua. Samani. Nasikika? Halo, nasikika?
Unasikika,
E bwana, mjue imebakia siku moja. Love, samani, lakini kama nitakuwa nakukosea, lakini kwa muda uliobakia jamani, ni muda wa kutiana hasira sana, ni muda wa kutiana morali, ni muda wa kutiana kwanza, yani kwamba hapo unakuja unatoa nondo kwamba mimi kwa mfano mimi natoa mfano hapa, nitolee mfano tu jamani, tunaingieje Morogoro, watu wanafanyeje? Kwa sababu siku hiyo hakuna mtu atakayekuwa na simu siku hiyo. Ina maana wengine hii tunayokifanya hapa haikiwezekana kisikuwepo. Kwa hiyo mtu kama unaijua labda Morogoro vizuri, unaijua Iringa vizuri, hapa ndo sehemu mahali pake pamebakia siku moja, leo na kesho, Jumatatu, Jumanne, wazee wa kazi tunaingia mzigoni. Kwa hapo unavyokuja mtu unakuja, jamani, sisi tuko Mtwara. Mtwara ukipita sehemu fulani hapo kuna sehemu fulani, ina maana tunaingia vipi, tunatoka vipi, unawapa watu nondo wa eneo husika. Unaijua vizuri Dar es Salaam. Dar es Salaam tunaanzia labda watoto wa Mbagala nyie tokeni hivi, watu mnaotokea Mbezi tokeni hivi, mnaotokea Tegeta tokeni hivi, tukutane maeneo gani? Baada ya hapo sio tukutane maeneo gani, kwamba tutakutana maeneo ya gani kufika Magogoni, kila mtu ana yake, kila makundi yatakuwa ni makundi tofauti tofauti. Haya mambo ya kusema kwamba tuanze haya mambo, kumbukeni ndugu zangu, ni muda wa kutiana hasira, ni muda wa kutiana morali. Unaona hapa yani tuwe tunakaza. Dada Lavu, ongea kwamba kama mimi mwanamke nitanunua ulezi, si nitanunua nini, nitaenda kurusha sehemu fulani. Usiseme sehemu ulipo, we sema tu kwamba mimi nitafanya hivi na wanawake wenzangu mfanye hivi. Unaona, lakini sisi hapa tulipo hapa naona tunapiga stori sio za kutiana morali, wakati imebakia siku moja tu.
Nitie neno hapo. Hapa ni ukija hapo uje na nondo za kutisha, usije na nondo za kulalia. Hapa tujaja kulala wala kutongozana. Njoo na nondo za kutisha.
Love, malizia.
Haya. Mimi silaha, yani hii sio live ya kwanza kuingia wala sio mara ya kwanza kuongea. Silaha zangu zinafahamika, nishasema, zingine nimeshazihifadhi. Siwezi kusema kila kitu hapa kwa sababu siwezi kujua nani ni nani. Na pia kitu kingine naomba niwaache nacho, niwakumbushe ndugu zangu, mnatakiwa kusimama na misingi, kujua kwamba sio kila mtu ana mindset kama ya kwenu. Mnatakiwa kumsikiliza kila mtu hata kama anaongea kwa namna gani. Ni hayo tu, nawatakia kila laheri, tukutane tarehe 29. Inshallah, amin.
Tunashukuru dada yetu, umeenda vizuri. Vijana wamechafuka sana, ndio maana wanataka lakini umeongea vizuri. Umeongea vizuri sana, na swala la Mungu ni swala ambalo ni kubwa sana vijana. Ila mimi niwatie hasira. Huyu dada kuna kitu amekizungumzia. Akazungumza habari ya
Mbona hutaongea hapa?
zima maiki, Arafa. Ndivyo mrembo atakubaka, zima maiki. Huyu zima maiki.
Sana.
Oya, zima maiki chali yangu, mbona naongea kama tupo vikoba hapa. Sikiza niwaambie ndugu zangu. Mambo ya amezungumza habari na mambo ya nani ushoga na nani. Hivi mnakumbuka Kilimanjaro na Arusha ni watoto wangapi ambao walikuwa wamepewa wamesababishia vimelea vya kuwa mashoga? Moshi tu pale Kilimanjaro ilikuwa na watoto 200. Arusha ilikuwa na watoto si 700 na ngapi wa kiume. Wanapewa machokleti, wanapewa sijui dawa za mswaki ili wabadilike wa mashoga. Alafu hakuna hata mtu aliyopelekwa mahakamani hata mmoja. Zile nchi zote hakuna mtu aliyepelekwa mahakamani, hakuna mtu aliyeshtakiwa. Utawala wa huyu mama. Na hapa hasira hapo. Jambo lingine, yule jamaa alikuwa anakaa Kibaha, ana kiwanda cha unga wa nani, cha unga wa mahindi. Alikuwa na akisha usaga ule unga anaweka kwenye mifuko, anatumbukiza kule madawa ya kwa, yani wanaume ukishakula ule unga kama ugali, ukishakula ugali unakuwa unaosha huku nyuma, yani unatamani kugongwa mwanaume. Jamani, nani wakati alipozungumza yule jamaa wa Mbeya, kuna mtu yeyote yule jamaa mpaka leo anaendelea na shughuli zake pale Bagamoyo na kiwanda chake hakijafungwa. Serikali hii ina maana ni serikali ambayo haijali wananchi. Hilo mtambue, na ndio maana tunaposema tunatoka tarehe 29 hatutanii wala hatuchekeshi. Hatuji hapa kufanya maigizo. Tarehe 29 tunatoka tutoke na petroli, panga, kisu. Yaani nimesema hivi, mtu akitokea kukushika tarehe 29 Piga kisu cha tumbo, chokonoa ndani. Sio kama unaelewa ninachozungumza. Yaani usichekeshe. Na tumesema defender yote atakayepita ina watu, imebeba watu. Hiyo ni halali yetu. Rusha chupa ya moto luwake huko, waachie defender watu waruke waende na shughuli zao nyingine. Au nyewe muelewi? Mimi naendelea, wenyewe endeleeni tu. Hii nchi baada ya miaka 10 itakuwa na mashoga wengi vibaya mno. Nataka niwaambie, na ndio maana tusipongoa utawala huu, ndugu zangu. Wewe ujisikie mwanao anapigwa mashine, utakuja utaelewa kweli? Mtoto wako wa kiume, bora usikie kwa jirani yako, kama mtoto wa jirani anapigwa mashine ni vizuri. Unaona nakwambia, Waswahili wanakwambia kichaa atoke kwa jirani, asitoke kwenu, akitoka kwenu huwezi kucheka. Mimi niseme kwamba yani usikubali familia yako ikatoka shoga. Pambania hii serikali iondoke, maana ndio inazalisha mashoga. Sio kama mnanielewa vizuri. Alafu kuna shoga mmoja yuko hapa chini, nafikiri hajaelewa. Huyo anajiita Kingdom Forest. Nitakublock ndugu. Mimi sinaga interest na mashoga. Kwanza nikutanaga na shoga hata nikipishana naye njiani nywele zinasimamaga hivi, natetemekaga. Swala ambalo Mungu amelilaani, mimi nije kulisupport duniani hapa. Unafikiri mimi ni Mama Samia aliyosema kwamba wafanye wakubwa kwa wakubwa, alafu wadogo eti pumbavu kabisa? Rais unatamka laana kwenye mdomo wako. Eti wafanye wakubwa kwa wakubwa, wadogo msiwaonee. Rais wa nchi.
C6. Naomba nafasi niongee kidogo, nataka nisepe mwanangu, kuna sehemu nataka niingie hapa, kwa hiyo nitashindwa kuongea.
Wewe endelea, ongea, ongea mpaka utakapojisikia kushuka kaka. Mimi niko chini. Niko chini hapa nasikiliza. Tembea na reli, tembea nao.
Ah, poa poa. Oa, mimi na mambo kama matano hivi kwanza. Kwa sababu kuna baadhi ya watu of course wanaongea kitu cha sahihi kwamba jamani hatuna muda, tumebaki na siku mbili au tatu, sawa. Cha kwanza yani strength yetu wananchi, umoja. I mean sio umoja, namba yani. Yani haya maandamano ili yafanikiwe inatakiwa tuwe wengi sehemu moja. Ushanisoma? Ah, sehemu ya kukutana, si ndio? Hamna sehemu ya kukutana, lakini kila mfano watu Dar es Salaam, si ndio? Tafuta barabara kuu, yani toka mitaani kwako, labda kama unakaa Madale, pambana toka Madale njoo Bagamoyo Road. Kama utapanda basi utakutana na wanao Bagamoyo Road, watu wa Bunju Bagamoyo Road, sijui watu wa Ambweni njoo Bagamoyo, si Ununio njoo Bagamoyo Road. Alafu njia wapi? Tauni, ushanielewa? Kwa sababu maandamano yanafanyika mijini, mijini. Kwa hiyo watu wa mikoani, toka kwenye mtaa wako, tafuta barabara kuu, fuata, utakutana na wenzio. Haya maandamano ili yafanikiwe yanahitaji namba ya watu wengi sehemu moja. Ushanisoma? Kwa hiyo utakapoona mkusanyiko wa watu wengi, join. Usikubali kutembea peke yako. Kuwa kwenye kundi la watu wengi ili hata polisi, kwa sababu polisi akishaona kundi la watu wengi hawezi kusogea polisi. Unajua watu wanaogopa tu. Polisi wenyewe pia wana maisha, ni binadamu kama wewe. Na polisi haruhusiwi kupiga piga risasi kama unavyofikiria. Ushanisoma? Hata hao wanawaambia wapige, baadaye akikamatwa kwenye clip, je, anaenda peke yake. Kwa hiyo polisi na wenyewe pia ni wajanja, sio kama maboya boya tu, hawezi kushuti kama sio wanashuti ng'ombe. Yaani hata sheria za kimataifa haziruhusu hicho kitu. Kwa hiyo hilo kitu ndio mjue. Kwa hiyo cha kufanya, tembea kwenye grupu. Ushanisoma? Ishu nyingine, sawa. Haya maandamano mzee, mwelekeo kila mmoja anaujua, hatutaki kusema hapa kwa sababu pia ishu ya usalama, hao jamaa wajanja wajanja sana wako hapa wanatusikiliza. Kwa hiyo jua tu kwamba oya, maandamano sifa yake ni nini. Kama wewe hujui, ingia hata YouTube, angalia, search nchi ambazo maandamano wanayafanyaje, angalia video, utapata clue tu. Ushasoma? Lakini kitu kingine sawa, kama vijana, hata hii nafasi ambayo tunaipata sasa hivi sawa, huu uhuru ambao tunaoita uhuru hapa, huu uhuru haujapewa serikali, haijaitoa. Huu uhuru umepambaniwa na watangulizi. Ushasoma? Kwa hiyo siku zote haki lazima ipambaniwe. Serikali haiwezi kutoa haki hata siku moja bila kuipambania. Sio, umeelewa sijui? Yaani na kitu kingine ambacho natakiwa ujue, hii bato kila mmoja anapambania maisha yake. Usione kama kuna mtu anampambania mtu. Ushansoma? Hao viongozi wanapambania maisha yao na sisi tunapambania maisha yetu. Ushanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku nani ambaye ana uchungu na maisha yake? Usitegemee tu kwamba unavyo mimi sitatoka, unamsindikiza viongozi kwenye maisha yao. Ushansoma? Kwa hiyo vijana tukomae, umoja ndo kila kitu. Usikubali mwenzako anakamatwa na polisi unamwachia. Ushansoma? Yaani usijaribu kufanya hicho kitu. Cha kufanya ni kupambana, kupambana, kupambana mpaka mwisho. Lazima tutashinda hii vita mzee. Na sikufiche, hao jamaa wanatumia nguvu kubwa sana kwa sababu wanajua hii ngoma hii hawajatarajia in short yani. Yaani hawajatarajia hata kidogo. Kwa sababu haijawahi kutokea Tanzania.
Sawa, haijawahi kutokea. Ushanielewa? Kwa hiyo hicho tunachokifanya, yani tumewashika pabaya, hiyo sio uongo. Kila mtu yani tumewashika pabaya kinoma. Mara kwanza walikuwa wanahisi kama utani, lakini sasa hizo mbona kama hii ngoma imekuwa kali. Kwa hiyo tusiache hivi hivi, na hakuna mtu ambaye atatusaidia wazee, sikwambie uongo. Hakuna mtu atakayetusaidia kwenye haya maisha kama sisi wenyewe hatujisaidii. Vijana, huu wakati wetu bro. Hao jamaa wajanja wametengeneza umaskini ili watutumie, sio kama umeelewa. Hao jamaa wametengeneza umaskini ili wao wawe na hela watutumie vijana, sio kama umeelewa. Hicho kinataka ujue mzee. Sasa usikubali kutumika bro. Ushanisoma? Kama kijana, chukia mtu ambaye ana nidhamu, ana nguvu ya kupambana, hana nia ya kupambana, afu aishi maisha ya kimaskini, usikubali. Ushanielewa? Umaskini kweli upo, lakini umaskini kwa watu wazembe, lakini sio mtu ambaye amesoma au mkulima. Wewe imagine mtu kama mkulima, sawa? Tanzania wanaongoza kwa umaskini ni nani kama sio wakulima? Lakini wakulima kwa sababu serikali haiwasupport, si ndio? Wewe nenda mikoani huko, watu ambao wanaisha miji ni kina nani?
Hey, au dia kan labu asek ya karena
Wanye zimani mic basi, mliopanda hapa juu, zimani mic. Wajilese, zima mic babu.
Naona dae tu.
166, toa jamaa, mbona kama wazingua?
Jiresi nitakublock. Wewe kama unajiresi kwenye live za watu nitakublock mbuzi wewe.
Kwa huyo block kabisa bwana, so ongea naye.
Wewe kuma nani tena ujilese, jilese, hebu jikatae bwana, kuma nini?
Kwa hiyo umeona ndugu zangu?
Mara mama.
Kwa hiyo sikie ndugu yangu, yaani kuna hawa jamaa wametengenezea mazingira magumu ili watu waendelee kutawala kama mkoa mjui ndugu zangu. Wewe imagine mtu ambaye analima, wazazi wetu wanaolima vijijini huko ndio wanaongoza kwa umaskini. Sio kama nisoma. Hivi mtu analima, si ndio? Anapambana afu anakuwa maskini, inakuwaje kwaje hapo? Sasa hiyo ni taifa gani hilo?
Red Fish zima maiki.
Sio kama nisoma.
Red Fish samaki mwekundu zima maiki. Red Fish zima maiki.
Amezima baba.
Eh, asante.
Kwa hiyo umesikia vijana? Vijana, huu ndo wakati wetu mzee. Hatujatukana mtu bali tunapambania haki zetu. Ushanisoma. Hawa jamaa wamezidi kutuona kama sisi maboya. Tena yani wamekosea kishenzi. Yani this time around wamekosea kinoma. Bora hata wangekuwa hata wajanja kidogo basi. Ushanielewa? Tupambane jamani. Kama kawaida, umoja, toka barabara kuu, toka mitaani kwako njoo barabara kuu, elekea town. Uelekee wapi? Mjini. Hataki kusema wapi, lakini wewe unajua. Kama uelewi, nenda YouTube mzee. Angalia maandamano ya nchi mbalimbali, angalia Madagascar, angalia sijui Kenya, angalia wapi, utapata clue. Ushansoma, tusiwe wajinga kiasi hiko mzee. Huu ndio wakati wetu, hii ndio chance ya mwisho tumeipata. Sasa kama wewe kijana uko tayari, hiyo tarehe 26 hawa jamaa wachukue tena nchi, jua kabisa kwamba maisha yako yatakuwa magumu mara 100. Hawa jamaa hawana huruma na mtu bro. Hapa walipo wanapambania maisha yako. Sasa wewe kama unataka kupambania maisha yako, usitegemee kuna mtu atakupambania bro. Yaani usitegemee. Ushansoma. Yaani huu ndo wakati wa kupambania maisha yako. Kila mmoja anapambania maisha yako. Wao wanapambana maisha yao na sisi tunapambana maisha yetu. Sasa wao wamezidi sasa. This time around tumeshtuka kwamba hataki kutumika.